Alafu anatuambia hii ni G to G, yani government to government. Kampuni inayoleta mafuta ni yake. Na hiyo maneno Gachagua amesema siku nyingi. Alituambia last week but one ya kwamba mafuta itapanda na shilingi 40, na kweli imepanda leo. Na unasikia hapa mzee akituambia ati Gachagua ni propagandist. Waswahili wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake, mzee hana nywele, kwa hivyo akili hakuna. Mr. Speaker,
Question. Order. Order, Order, John Mkaria.
Mr. Speaker.
Point of order is allowed.
Naongea kuhusu huyu mzee.
Order, order, John Mkaria. Order, John Mkaria.
Huyu rafiki yangu sio wewe.
Mr. Speaker, according to what standing orders that, yeah, you read the other time, Mr. Speaker, I think the language he's using is not accepted in the House, Mr. Speaker. Let him use a Polish language. But referring to huyu mzee kipara hauna nywele, Mr. Speaker, that is being sarcastic.
Thank you.
Mr. Speaker, mimi sikuwa naongea kuhusu huyu mzee, nilikuwa naongea kuhusu rafiki yangu. Na wewe kama unataka hiyo siasa nenda kanisani.
Honorable John, John, use parliamentary language, please.
Hapa ni kwa siasa. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia namna hii. Atakayekomboa hii nchi kutoka kwa hii ni Stephen Kalonzo Musyoka. Wakati wa Stephen Kalonzo Musyoka na Emilio Mwai Kibaki hawakuweka mafuta government to government. Waliweka mafuta kila mtu unaweza kwenda kuleta mafuta uende ulete, lakini ukuja hapa uuzie wananchi na bei kidogo. Tulikuwa tunanunua diesel na 98 na petroli tulikuwa tunanunua na 120. Kweli jamani, ama ni urongo nasema? Hii G2G ni mtu ameunda kampuni yake ya kutukamua sisi kama Wakenya, na si mwingine ni rais wetu William Samoei Ruto. Wewe unaona juzi anashika mtu wa EPRA kwa pipeline, na ni watu ambao aliwapatia kazi. Wakaenda wakafungiwa Kilimani kidogo, ikifika saa 1:30 jioni wakaachiliwa wakaenda nyumbani. Kesho yake tukasikia wameresign. Wameresign vipi? Na pesa yetu hatujajua imerudi vipi ama imeenda wapi ya mafuta. Kwa hivyo huyu wakati fisi anataka kula mwanaye anasema ananuka mbuzi. Sasa sisi wa Kenya, Ruto amesema sisi tunanuka nini? Mbuzi. Ndio maana anatunyanyua kwa mafuta.